Jamani, mama mkwe wangu alikuwa anaingia chumbani kwangu nikiwa navaa. Wakati mwingine anaingia chumbani kwangu mume wangu akiwa anavaa na ninawakuta wako tu. So nimeolewa, mama mkwe wangu mimi, yani mama mkwe wangu na mtoto wake, yani ni ile, yani nilikuwa najua tangu mwanzo kwamba mume wangu ni mtoto wa mama, lakini sikuwaga nimefikiria yani ni how deep they can be. So mi nimeolewa, mume wangu alikuwa ananipenda, anafanya tu kazi, akawa ananiambia akaniambia mwenyewe kwamba usifanye kazi. Baada ya kubeba mimba akaniambia usifanye kazi, sitaki uteseke, sitaki mtoto ateseke, so acha kufanya kazi. So I stop working. Mama mkwe wangu mimi anapokaa sio mbali, alafu mume wake alifarikigi muda kidogo, alifariki muda huyu kijana akiwa bado yuko shule, so amemlea huyu mtoto peke yake, yani mtoto wake mmoja tu ambaye ndio huyu wa peke yake, kwa hiyo kamlea mwenyewe na hakai mbali na anapokaa mume wangu. Mwanzo mimi nilikuwa naona tu kawaida, muda mwingi anakuwa yuko kwa mama yake, muda mwingi mama yake anakuwa hapa, sikuwahi kuona shida. So nikaenda mpaka nikajifungua. Nilipojifungua nikamwomba mume wangu mama yangu aje. Mama yangu akawa amekuja na mama mkwe wangu akawa amekuja. Mimi nikawa naona tu wanagombana wanapishana Kiswahili kwa sababu nilijifungua kwa C-section, nikawa muda mwingi nachoka, natakiwa nilale. Kwa hiyo hata nikijaribu kumuuliza mama yangu mnagombana nini, mama yangu tu ananiambia hamna, haina shida. Baada ya kumaliza uzazi mama yangu mimi akaniambia mimi siwezi tena kukaa hapa, naomba niondoke mwanangu, kwa sababu mama mkwe wako yuko hapa, yuko hapa jirani, basi haina shida, mimi naomba nifanye, naomba niondoke. Mamangu akawa ameondoka. My friend, picha likaanza. Na hata nikawa niko labda chooni au bafuni, nimetoka zangu kuvaa. Mimi na mama mkwe wangu hatuna huo karibu wa kusema kwamba ataniingilia chumbani nikiwa uchi. Hapana, hajawahi kunionyesha uzazi, hajawahi kuniona uchi in short. Siku hiyo navaa nashangaa mlango umefunguliwa, mimi nikajua ni mume wangu. Mlango umefunguliwa, mama mkwe wangu akaingia. Na ameingia akanikuta navaa, badala hata kushtuka kusema ngoja ngoja nitoke nifanye nini, hakutoka, akaja akakaa kitandani. Namuuliza mpaka nikachukua kanga nikajifunika, nikamuuliza mama, vipi mimi navaa, naomba utoke. Ananiambia sasa unajifunika nini? Kwani mimi si mwanamke? Unachokificha kwani hata mimi sinakiona. Nikamwambia mama, hata kama jamani mimi sina huo uhuru wa kukaa na wewe nikiwa uchi, my friend, get out of my room. Alitoka akakaa, ikabidi nichukue nguo niende bafuni niende nikavalie kwa sababu sikuwa free kukaa hapo na mama wangu. Aya, akaanza tabia. Mume wangu akiwa ametoka kazini. Kumbuka mume wangu anatoka kazini, akija nyumbani, anaingia chumbani, aje aoge ndio mambo mengine yaendelee. Akimuona tu mume wangu kaja, anakuja anaingia naye chumbani, anakuja anakaa kitandani. Siku nimeingia nakuta yupo amekaa hapo kitandani, mume wangu anavua nguo, kavua mpaka kila kitu. Nimesimama hapo nashangaa naangalia like you guys, are you guys serious? Kavua nguo zote kabisa kamaliza, akachukua taulo kajifunga. Nikashindwa hata kuongea, nikashindwa kumuuliza. Akaingia zake akaenda kuoga, mamake yuko hapo, mimi nikawa nimetoka nje. Nikawa nimetoka nje nimekaa najiuliza, jamani, is this normal? Usiku nikamuuliza mume wangu nikamwambia, are you serious? Unajua ni mtu mzima. Mama yako jinsi ambavyo yeye ni mtu mzima, wewe ni mtu mzima. Inakuwaje unavua nguo mbele ya mama yako na akiwa anakuona? Akaniambia ni mama yangu ameniogesha tangu nikiwa mdogo, kwani kuna kitu gani ambacho namficha? My friend, I was tired. I was tired. Nikamuuliza kule, are you serious unavua nguo mbele ya mama yako? Akaniambia yes, mama yangu kashaniona sana nikiwa uchi, kwa hiyo haina shida. My friend, ikawa sasa usiku siku hiyo usiku tuko hapo tunapachuana, like tunapachuana, ilikuwa jioni, sio usiku sana, ilikuwa ni mida kama ya saa 4 hivi, bado msichana wa kazi yuko huko, mama mkwe alikuwa huko, tukawa tunapachuana. Bahati mbaya tukawa tumelock yule mlango, na sio bahati mbaya kwa sababu ni ndani kwetu, nani mwingine ambaye anatakiwa kuingia chumbani kwa wanandoa usiku? Mlango ukafunguliwa, mama mlango ukafunguliwa, mama mkwe akaingia, katukuta tunapachuana. Nikashtuka, nakwambia, nikachukua shuka najifunika. Mama mkwe ananiuliza unajifunika nini? Kuna kitu ambacho mimi sikijui kufanya mapenzi, kwani mimi sijawahi kufanya? Yaani nini ambacho nakifunika? Mimi mwanamke mwenzio unafunika nini? Nyie endeleeni. Mimi nilikuja tu kwa ajili ya kuja kuchukua kiblanketi cha mtoto, maana mtoto alikuwa yuko sebuleni. Nilikuja tu kuchukua kiblanketi cha mtoto. Mume wangu naye ananiuliza mbona unaogopa? Kwani kulala na mamangu ni kitu kigeni? Kwani kulala na mamangu ni kitu cha ajabu? Yule ni mamangu. Kwani unahisi nini? Unataka kuongea nini? Yule ni mamangu, ananipenda kuliko kitu chochote kile. Kanilea tangu nikiwa mdogo. Mamangu kwanza hana mume, naona atakuwa anajisikia mpweke, kwa hiyo lazima nimfariji. Nikamwambia baba, umeshindikana. Kitu ambacho kilinifanya mpaka nikaondoka hapo nyumbani, it was like mtoto sasa ikaja mama mkwe sasa baada ya kufanya yote haya, yani akawa yupo humo ndani sasa, bajeti za nyumbani akawa anapiga yeye, kila kitu anafanya yeye, ratiba ya chakula anaweka yeye, maana ratiba ya chakula nyumbani kwangu, kwa sababu mimi sifanyi kazi, ratiba ya chakula mimi ndo namwambia msichana pika kitu fulani, pika kitu fulani. Unakuta nimwambia msichana wa kazi pika ndizi, tukija kula mezani nakuta umepika wali na maharage au wali nyama, namuuliza mbona nilikwambia upike kitu fulani, ananiambia hamna mama, kaniambia bibi aliniambia nisipike hivyo, nipike hichi hapa, kwa hiyo nikaona nipike hichi hapa in my house. Ikafikia stage mume wangu badala ya kuniachia mimi pesa, anaamka asubuhi nakuta hamna pesa, nampigia mume wangu, mbona hujaacha pesa mezani? Ananiambia ah, pesa nilimpa mama kwa sababu nimeona umelala, kwa hiyo nikaamua nimpe mama. Na ikawa tabia endelevu. Kwa hiyo mama yake akawa sasa ndio kama amechukua nyumba yangu, sasa ndio manager mmiliki wa nyumba yangu, mimi nikawa sasa niko kama house girl. Na hiyo tabia kuwa na wote chumbani ikawa haijaisha, yani ikawa ni at least kwa wiki labda mara tatu wanalala pamoja chumbani, mpaka nikawa nimeshaona shida, siwezi tena kwenda kuangalia kwa sababu I know what I will see. Nikawa nimekaa nikawaza, nikawa nasema Mungu wangu nitafanya nini? Na kurudi nyumbani naona aibu kwa sababu mimi ni nyumbani kwetu sisi ni walokole, nimeolewa kwa heshima, ndio ndoa yangu ya kwanza. Dada zangu kaka zangu watu wako kwenye ndoa, naenda kuwaambia ni kwamba nimeondoka kwenye ndoa for like, unaendaje kuwaambia kwamba eti mama mkwe wangu mimi anaingia chumbani mume wake akiwa anavaa, wanakumbatiana na mama yake? Like I was like siwezi kwenda my dear. Mama yangu akaanza kuniambia oh, huyo mtoto sasa yupo kama na miezi 7, anaanza kuniambia eti huyo mtoto usimnyonyeshe, unajua inawezekana kesho ukawa haupo, kwa hiyo inabidi umwachishe kunyonya. Nikamuuliza nimwachishe kumnyonya kesho, kesho hasipo naenda wapi? Una mpango wa kunitoa humu ndani? Una mpango wa kuniua au una mpango wa nini? Kwa sababu sielewi. Ananiambia hamna, mimi nimekwambia tu usiwe unamnyonyesha mtoto.
Nikimvalisha mtoto hivi, nimemwogesha tu mtoto wangu, nimemvalisha nguo, nashangaa anaingia chumbani, anaenda anachukua nguo nyingine anamvalisha mtoto. Yaani kila ninachokifanya anahakikisha amenikosoa. Sijui unanielewa vizuri. Siku hiyo nimekaa tu nyumbani nashangaa gari imekuja kubwa na kuambia imekuja, wanakuja sijaambiwa, wanakuja wanakusanya vitu vyote ndani wamevitoa, nauliza ni nini? Mama ananiambia eti niliongea na Dani, tumenunua vitu vingine, kwa hiyo tumeamua tubadilishe furniture humu ndani. Nikamuuliza bila mimi mke kuambiwa. Akaniambia "Ah, kwani kuna shida gani? Unajua nimekaa naye muda mrefu, kwa hiyo unajua testi yake, unajua hizo furniture ndani mimi ndio niliyojadiliana na Dani kununua." Kwa mama yake ananiambia unajua hizi furniture humu ndani zilikuwa hazijakaa vizuri, kwa hiyo nikamwambia hizi tuuze tubadilishe tununue nyingine, kwa hiyo zinakuja nyingine, na kweli zikaja nyingine, sijaambiwa ndani kwangu. My friend. Kuanzia hapo sasa mama mkwe wangu akawa sasa ndio kama mmiliki wa nyumba. Mtoto wangu akawa muda wote anamchukua anakaa naye, anamlisha vitu, anamlisha mpaka ugali, anamlisha mavitu mpaka mtoto akija sasa akitaka kuja kunyonya, mtoto akawa hataki tena kunyonya kwa sababu muda wote tumbo liko ndi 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 ndi. Yaani mtoto akawa anakuwa kama anavimba tumbo kwa sababu hanyonyi bado mdogo, analishwa vyakula mpaka watu wazima, mtoto akaanza kuvimba tumbo. Sio kunenepa, ni kuvimba tumbo kwa sababu kwingine anaonekana ni mwembamba lakini tumbo tu linavimba na kichwa kinavimba. Nikasema Mungu wangu utakuja kumuoa huyu mtoto, mtoto hataki kunyonya, mtoto hataki nini. Yaani akinyonya labda mara moja tu kwa siku hataki tena kunyonya. Mama mkwe wangu anamshindilia mavitu. Mwisho wa siku nikasema no, nitakuja kufia humu ndani. Nikamsubiri siku hiyo mume wangu akaja nyumbani, baadaye akawa ameondoka ameenda chumbani kwa mamake. Wameenda wamekaa kama kawaida. Nimesubiri mpaka imefika saa 7 usiku, nikatoka na simu yangu nikaenda ndani, nikawakuta wamelala, hata uzuri hata wakushtuka, nikawa na record my friend. Wakawa hawajiona simu kama na record, walivyoona simu na record ndio wakaanza kujiachia kuachanisha eti unaturekodi unataka kufanya. Nikauliza nataka kuwafanya nini? Nyinyi mnaona ni kitu cha kawaida. Mnaona kukumbatiana ni kitu cha kawaida, sasa mbona mnaona aibu, mnaona kwamba na record nafanya nini? Kwa nini mnauliza? Endeleeni ninyi kukumbatiana. My friend, mume wangu akataka aje anyang'anye ile simu nzuri, ile video nikawa nimeshaituma kwa dadangu, nimetuma kwa kaka zangu, kwa hiyo nikawa nishatuma, nikamwambia wasave haraka haraka kama akifuta ipatikane. Na kweli akaja akanyang'anya simu akafuta, lakini video ikawa ishachukuliwa kule. Akaanza kuwatumia voice note, msiamini hichi anachokifanya. Kwanza hii video kaiedit huyu, sio mimi, huyu sio mama yangu, yani mke wangu mimi ana vitu vingi tu, ni kwamba nilikuwa sitaki kuambia. Uzuri mimi dada zangu na kaka zangu nilikuwa nishawaambia kinachoendelea, lakini ile aibu ya kuondoka itakuwaje? My friend, ikabidi nende nikapaki vitu vyangu asubuhi na mapema. Dada yangu akaja kunichukua, nikaondoka, nikaenda kwa sababu nilikuwa ninapata pata pesa nini na barabara pesa, nilikuwa nina pesa tayari. Dada zangu wakanichangia, nikapangishiwa apartment, nikafunguliwa biashara. Sasa hivi niko na maisha yangu naishi. Mume wangu kila siku ana kazi ya kunipigia simu, mke wangu rudi, usifanye hivyo. Mama nitamwambia aende, nitamwambia aondoke aende kwake, hatutakuwa tunalala tena pamoja, vitu vyote vitakuwa sawa. Mke wangu naomba unisaidie. Nikamwambia laana kum block, laana zao wapeleke huko. Nikamwambia mimi kama Lizzy ndio natoa story sana, nikamwambia dada, my friend huyu anakupigia simu, my dear, block. You hear me? Block my friend, wasikuletee laana. Kwanza kwenda kuzaa tu kwenye hiyo familia tayari washakuletea laana, na ulivumilia sana binti. Ndoa sijui ndio cheo ama ni bila ndoa hauwezi kuishi. Like how are you staying in marriage like that?